Kesho unakwenda kumvaa Sara. Maandalizi yako kwanza yakoje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia mpaka siku ya leo ni mtu mwenye afya njema. Maandalizi yangu mimi yako vizuri. Kama wanavyosema ng'ombe anenepi siku ya mnada. Yaani kwamba maandalizi mwisho ni leo, imebaki kuonyesha kazi siku ya kesho. Kwa hiyo kama na nukuu kauli ya ndugu yangu Nasib Ramadhani amesema tumeshatoa sana jasho, imebaki sasa kesho kwenda kutoana damu. Kwa hiyo mimi nimejipanga vizuri na sina hofu yoyote, namshukuru Mungu ni mzima kabisa. Kwa hiyo niko tayari kesho kwa ajili ya vita. Yaani kesho ni mwendo wa kupigana, tutapigana sana. Yaani mpaka watu waiangalie hiyo mechi waje watuweke awamu ya pili kwamba sisi tuwe main card.
Safari yako ya maandalizi ilikuwaje? Ilikuwa ngumu, nyepesi mpaka kufikia leo?
Kiukweli hakuna safari ya maandalizi yanayokuwaga mepesi. Lazima upitie magumu ili uje uenjoy. Ya mchumia juani siku zote ulia kivulini. Na mimi nimechumia sana juani. Tena hii ndio mechi yangu ya kwanza mimi hapa Bongo kutrain hivi nilivyo train. Sijawahi kutrain hivi. Kwa hiyo yani huko alipo yani sijui, sina mengi ya kuongea sana, lakini najiamini kwa sababu nimefanya mazoezi sana. Na hii naona ndo mechi yangu ya kwanza Bongo. Naona kama sijawahi kupigana Bongo.
Nadhani
Yaani ndo mechi yangu ya kwanza Bongo.
Kuna taarifa kwamba hadi simu ulinyang'anywa tangu umeanza training.
Ya ni kweli kocha wangu aliamua baada ya mimi kusaini, aliamua kunijenga sana kisaikolojia, aliamua kuchukua simu yangu, hakutaka niwe kwenye mtandao wowote. Yaani hakutaka nione chochote kile. Sometimes hata watu wanakuja kunioji lakini mimi sijioni. Yaani hivyo sijatumia simu, na najua watu wengi wamenitafuta mpaka waandishi, lakini sikuwa napatikana. Nitapatikana siku ya tarehe 27. Sababu nilikuwa kwenye maandalizi magumu sana. Kwa hiyo nilikuwa sitakiwi kutumia simu kwa sababu ingenichosha sana.
Jesca, unadhani kwa nini mlikuwa mnafanya hivi? Kwa maana mlikuwa mnamhofia mpinzani wenu ama ilikuwa issue ni nini?
Kocha wangu alivyoniambia issue ni kwamba alitaka nipate mapumziko. Yaani kwamba akili yangu pia alitaka iwaze kitu kimoja ambacho ni mazoezi. Sababu sometimes simu zinachanganya, sio kwamba kumuogopa mpinzani. Unaweza hata ukawa mimi ni msichana, naweza nikawa na boyfriend, nikasikia taarifa mbaya huko, nikapaniki, nikatoka mchezoni, sio tu mpinzani kwa sababu mimi sijaanza kupigana leo. Kwa hiyo yani alitaka mimi ni kazi yangu ya mazoezi kwa sababu nimesaini mechi na nilikuwa hii mechi mwenyewe mimi kama anavyosema ndo mechi yangu ya kwanza kucheza Bongo. Mara nyingi watu wanajua mimi nacheza nje tu, kwa hiyo yani ndo mechi yangu ya kwanza Bongo. Bongo sijawahi kucheza. Kwa hiyo sasa nikaamua, kocha wangu akaona kwamba ni jambo jema kunitoa kwenye mitandao ili nifanye kazi moja tu ambayo ya boxing. Na hiyo kazi ambayo nimeifanya nitaionyesha siku ya kesho. Watu wataelewa kwa nini nilikuwa sipatikani, kwa nini sikuwa naingia mitandaoni na sio kawaida yangu.
Inaonekana Jesca, unaonekana unaitamani sana hii mechi. Siri ya hilo ni nini?
Yani siri ya hiki kitu ni kwamba natamani hii mechi kwa sababu nimefanya mazoezi sana, alafu nimesikia kwamba ni bondia wao mzuri, alafu mimi nipo tu na ni kilo zangu na mimi najiamini mimi ndo mzuri, alafu nasikia kuna mzuri mwingine. Kwa hiyo sasa lazima nitamani kuchuana na huyo mzuri mwenzangu ili nionyeshe uzuri wangu uko wapi.
Wanamuita Queen of Chuga.
Queen of nini?
Chuga.
Hiyo ya kwao mimi sijui, kwa sababu tukienda kwenye uchuga zaidi mimi ndo chuga OG. Yes, sijui amekuja lini, amekuja juzi wanamuita chuga, sijui, lakini mimi najiamini mimi ni mchuga, mimi nimezaliwa huko. Da, mimi nimekuja tu na tafuta tu maisha, lakini mimi kwetu mimi ni mchuga halisi. Nadhani hata mimi ninavyoongea Kiswahili changu sometime basi tu kwa sababu nimekaa Dar es Salaam. Lakini mimi
Jesca, bondia unakwenda kucheza naye technically smart sana. Mara ya kwanza professional watu walianza kumuona Arusha kwenye fight ambayo imecheza. Umezungumza hapa kwamba haukuwa karibu na simu, mitandao ya kijamii, na kiutaratibu ukienda kwenye fight lazima ufanye research ya mtu ambaye unakwenda kukutana naye. Wewe binafsi personal, hiyo research umeifanya fanyaje ama unakwenda tu na kile ambacho mwalimu amekueleza?
kiukweli mimi kocha wangu ndo kila kitu. Kwa hiyo hapa yeye ndo alikuwa ana kazi ya kumwangalia mpinzani, sababu yeye ndo anayenifundisha. Of course mimi siwezi nikajifundisha hata nikimwangalia mpinzani. Naweza tu nikajua anacheza hivi, anacheza hivi, lakini kuna vitu ambavyo inabidi kocha anielekeze kwa sababu anacheza hivi inabidi tufanye hivi. Alafu pia mimi waga najifunza tekniki nyingi. Simwangalii tu mpinzani vile anavyocheza. Yaani haitoshi kumwangalia tu kwa sababu mwingine anaweza akabadilisha mchezo. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu sana wa kumbadilikia mtu. Kwa sababu mimi mwenyewe kila ninapopata fight huwa nabadilika. Kwa hiyo mimi na tekniki zangu, mimi Nampokea bondia anavyokuja. Najua anavyocheza, hata akibadilika pia nitampokea anavyokuja kwa sababu nina tekniki nyingi sana kichwani.
Tukiama hapo kocha, maandalizi yenu so far mpaka sasa nadhani yamekamilika.
Yeah.
Ni nini Watanzania wakitarajia kutoka kwa Jesca?
Watanzania watarajie mchezo mzuri kutoka kwa Jesca kwa sababu Jesca yuko vizuri kimind. Mnasema mtoto yuko smart, lakini kama angekuwa yuko smart asingeweza kujibu au kuongea maneno mabaya jana ya kumuita mwenzie fisi. Yaani angekuwa yuko smart ilitakiwa atabasamu tu yani. Unajua watu waliokuwa smart hawajibu. Sijui kwa sababu si tulitaka kumpimia upepo jana. Nimwambia Jesca hebu msemeshe kidogo. Kusemeshwa kweli kafunguka. Basi hivyo ndivyo atakavyofunguka kesho. Kesho akiguswa tu atatekenywa, akitekenywa akipaniki ndo pale anakuja anapigwa. Hilo ndo tatizo la kwanza ni mistake ambayo nimesoma kwa yule mtoto. Kwa hiyo she's not smart. Yaani swala ya kusema kwamba yeye yuko smart inabidi kwanza mlitoe. Yaani hayuko smart.
Kwa hiyo ameshapigika bado kupokea kipigo.
Yaani alishapigika. Jana nadhani watu waliokuwepo waliona. Alikuwa anatetemeka jana, akakoswa ngumi moja nzito sana na Jesca. Alikuwa anatetemeka. Jesca amezoea kwenda sparring na wanaume raundi 12 na wanaume, sio wanawake, wanaume ambao wanaume hao wanacheza. Kuna Kioko, bwana harusi, bwana harusi sogea hapa, huyu atamuoa nani Sala kesho. Tukimaliza mechi tarehe 27 anamuoa, njoo huko, njoo huko.
Na shida naye wife.
Anamuoa Sala. Umeona kuna Njemba hapa, huyu ni bodyguard wangu mkubwa. Nadhani wengi mnamtambua, ni boxer, ni bondia. Au sio? Ni bondia, kashapigana mapambano kadhaa na yote ameshinda. Anacheza sparring na huyu dogo. Kuna Felice naye anacheza sparring na dogo. Kuna Nasibu Ramadhani anacheza sparring na Jesca kumjenga Jesca. Kwa hiyo Jesca hakuna technique ambayo hana. Alafu sisi hatupigi ngumi kwa kutumia nguvu, sisi tunatumia akili. The Heroes ni klabu kubwa hapa Tanzania. Yaani watu wanaijua vizuri. Tukisema masuala ya boxing, sijui kickboxing, Muay Thai, wewe ni shahidi bana, sijui ni wewe. Nadhani umeona mechi nyingi sana za mabondia kutoka pale, wamefanya vizuri. Kwa hiyo dogo tumemjenga vizuri, naamini anaenda kuonyesha mchezo mzuri. Na pia kitu kingine, kwa nini mmeuliza nimemnyang'anya simu? Kweli nimemnyang'anya simu kwa sababu simu ni stress kubwa sana. Watu wana familia, mbali na familia kuna boyfriend, kuna girlfriend. So unapokuwa na mechi stress zinaweza kuja, mwingine anataka hela, mwingine anakuletea sijui mambo ni mengi. Lakini bondia akisha saini mkataba tunahakikisha anakuwa chini ya uangalifu. Nasibu alikuwa na mapambano juzi, tumetoka naye tumetoka Gine, mimi na Nasibu Ramadhani. Lakini mechi ilivyokaribia, Nasibu ni bondia mkubwa yule. Simu nilimnyang'anya. Si bondia mkubwa yule. Simu mimi nilimnyang'anya, nilimwambia kama tuna saini mkataba na simu hautumii. Si umeelewa? Kwa sababu kwa kawaida bondia anasikiliza kocha wake anasemaje. Mimi ni kocha na bado ni manager. Si umeelewa? Bado ni wadogo zangu pia. Kwa hiyo lazima nihakikishe wanakuwa kwenye msingi mzuri. Mafanikio yao ni mafanikio yangu, mafanikio yangu ni kuona wao wanafanikiwa. Hicho ndio kitu pekee. Kwa hiyo najitahidi kuwa treat mabondia zangu vizuri na kuwa smart, kuwa kwenye mstari uliokuwa bora zaidi. Ndio tarajio letu.
Bwana harusi kwa uchache.
Sorry, naomba nimalizie pia kitu kingine. Naomba mjue kwamba Fay Heroes Fighting Competition inaendelea mwakani mwezi wa pili tarehe 24, Mwenyezi Mungu akijalia.
Tarehe 24, tarehe 24.
Watu wajipange, watarajie mabondia wakubwa kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Kitanuka.
Imeisha hiyo.
Au sio?
Bwana harusi. Bwana kipigo chake ndo mali yake. Yaani mali yako ni kipigo chake.
Kesho kwanza tunampiga mapema. Na tukishampiga mapema tunamstaafisha ngumi. Kwa sababu haiwezekani baba mpiga ngumi, mama mpiga ngumi, ndani fujo. Inabidi astaafu ngumi ili anikatie vitunguu na nyanya nyanya. Kwa hiyo kesho tunampiga, tunamstaafisha ngumi na kamata mali yangu naweka ndani. Uhakika.
Umemaliza.
Niko tayari kusimamia jamani, niko tayari kutoa mahali. Mahali mimi nitasimamia mimi mwenyewe inshallah. Atasema tu ng'ombe wangapi anataka, lakini kitu ambacho naweza kusema kwa sababu yule ni Mmasai feki, sijui kama anaweza akahitaji ng'ombe wengi, maana yule sio Mmasai, sheria za Kimasai hazijui. Yule amevamia tu pale Chuga. Pale Chuga si ni home. Ngarenaro, sijui Sakina, sijui Magadini ya chini, Magadini ya juu, Saliva, kule kote ni home, au sio? Kwa hiyo yule ni mvamizi, sisi ndio Chuga OG.